Mimi nadhani speech hii labda ingefaa sana katika jamii ambayo watu ambao hawajaelimika, yani nazungumzia labda miaka ya 60 huko ambapo tulikuwa na watu wachache sana walioenda shule. Kwanza amejaribu sana kucheza na audience, yani kwamba amekuwa very sympathetic alafu apologetic na vile vile aka nikiwa na maana ameanza kwanza, mimi nilikuwa naumwa na nini na nini, alafu mambo mengine aliongea tumeona kabisa kwamba nisameheni, nimefanya hiki lakini nisameheni. Lakini vile vile naona kuna patronization kwa sababu katika speech yake na wale watu ile ya kwanza alisema kwamba rais amekopa hizi pesa, lakini tuna majengo ambayo yanaendeshwa na tozo. Je, kuna haja ya kukopa? Lakini leo tena amezungumza kwamba huo mkopo ambao umechukuliwa na rais kwamba umeweza kujenga sijui shule sijui mabati na vitu kama hivyo katika wilaya yake au jimbo lake. Kwa hiyo mimi naona hiyo ni patronization amefanya. Lakini kwa kumalizia ni kwamba na mimi nakubaliana na wazungumzaji waliopita, kama nilivyosema nilikuwa na mengi lakini ameshazungumzwa kwamba ameomba, yani ameomba msamaha wa nini? Kwa sababu mtu kwanza ukiwa unaomba msamaha kwanza unakubali nani accountability, sawa? Kwamba jamani nimekosea, yani unakubali kuwajibika kwa makosa ambayo umeyafanya. Lakini yeye kwanza amekataa kwenye hii speech amekataa kwamba watu wamenipandikizia maneno, watu wamekunielewa vibaya, alafu tena unakuja kuomba msamaha. Na ukiangalia katika upande wa pili, yeye alitoa maoni yake kama mtu binafsi yameruhusiwa kwa mujibu wa katiba ibara ya 18. Sasa kama yale ilikuwa maoni yake binafsi kwa namna ambavyo anaona kitu au hali inaendelea, ana apologize ili iweje? Kwa hiyo mimi sielewi hii speech ya leo ilikuwa ya nini yani. Naona kama haina mantiki. Na huo msamaha naomba hauna maana, kwa sababu ukiangalia katika mitazamo yote miwili, kwanza alikuwa na uhuru wa kutoa maoni, hakutakiwa kutoa msamaha, amini kuomba msamaha. Na hata kama angekuwa amekosea kwa mfano, bado amekataa uwajibikaji, tena anaomba msamaha.
Kwa sababu ukiongea na mimi nimemtazama Mheshimiwa Spika akiwa anaongea, nilikuwa namwangalia kabisa hapo machoni, nasoma body language yake na namsikiliza anachokisema.
Naomba niishie hapo, asante sana.
Hakuna kitu kimetoka moyoni, yani hapana, ni kitu amelazimishwa. Na nimekuja kuthibitisha hivyo kwa sababu pale aliposema serikali ndio baba ndio mama yetu, yani kuna maswali mengi ambayo ameyaleta kuliko huko nyuma, yani kwa sababu ndio watu wanasema ameomba msamaha, lakini ameomba msamaha kwa kukanusha baadhi ya taarifa zake, kwa kuexplain baadhi ya taarifa zake, au ameomba msamaha kufanya nini? Nisamehewe, nisamehewe. Je, ulichokisema awali ni uongo? Hilo hajasema Spika. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema mimi ningetamani tu uwe ni short, very short and clear, ni naomba msamaha kwa kusababisha taharuki, end of story. Hivi vitu vingine is unnecessary, kwa sababu sasa unaposema tutakuwa na bunge Januari, I mean Februari, na waheshimiwa wabunge wanakuja kufanya hiki, alafu at the same time unasema tutakuwa na National Prayer Speed Day, Mheshimiwa Rais ndio mgeni rasmi. Yani ni kama ni kitu kimefikichwa fikichwa kimefikichwa fikichwa kimerembwa rembwa kutoa picha fulani au kumfurahisha rais. Sasa tunarudi kule nyuma kwenye ile mijadala ambayo tumekuwa nayo hapa kuhusu hii mihimili mitatu, ni namna gani inafanya kazi yake, ni nani, muhimili gani unabeba mihimili mingine na mrefu, na tunawapa watu hoja pia za kuzungumza kwamba mamlaka fulani ni kubwa kuliko hii mihimili mingine. Sasa hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakisema kwamba mimi ningetamani kwa kweli, nimefurahi kwamba ameomba msamaha. Siku maelezo yake yana labda tu watu wasiyatafakari kwa undani, lakini yanaleta maswali mengi sana. And then kulikuwa na a lot of memos, yani vile vya kumpelekea pelekea pale kila saa vikaratasi karatasi na nini, kama vile wanampangia cha kufanya. Sikuona kama walikuwa wameiandaa vizuri kwa namna fulani. And then there was a lot of diversion ambayo inaonyesha dishonesty, kwenda kuongelea mabati ya kijani na nini. Tunafahamu Mheshimiwa Rais ametoa hela zimeenda kwenye wilaya zote, we all know that, lakini kuiongelea specifically wilaya yake na nini, mimi sijui, hawakujipanga, hawakupanga namna nzuri ya kuwasilisha hicho walichokiwasilisha, na ndio maana watu kama David wanasema hapana, kwa sababu watu wanaona msamaha wake haukuwa genuine. Basi hicho ndio ambacho mimi nimekiona.
Okay. Felicity.
Mogo.
Yes.
Na nitamani amesoma diplomasia humu atuelezee, yani atuelezee kidogo. Mimi nimepata bahati, nimepata diploma ya nani, International Relations and Diplomasia. Kwa hiyo kile kilichokuwa kinaendelea kwa Job Ndugai, kilichokuwa kinaendelea, that's why nasema let it be, aombe msamaha. Hivyo ndio inapaswa iwe, yani vile ndio ilipaswa, yani hivyo, yani when it comes to politics vile ndio ilipaswa iwe vile.
Naambia. Namwambia Fredi,
Okay, listen,
wewe mtu najiona sasa mimi
ila ngoja ni mamangu anaongea, ila Watanzania wote tulitamani, hata Tumaini hapo alitamani kama anaomba msamaha aje aseme naomba msamaha, kitu fulani kilikuwa uongo, hiki kilikuwa ni ukweli.
na imani yangu.
Yani ajiweke in that, either achague kumweka Mama Samia in a bad side au achague yeye kujiweka kwenye bad side, of which kwenye politics tutasubiri sana kumpata mtu wa namna hiyo. That's why amejaribu kubalance na tunatakiwa tuelewe kwamba amebalance vile, whether amelazimishwa, whether imetoka moyoni, whether analinda position yake, that hiyo, yani hapo ndo tunapopata ule utamu wa politics, na ndio maana tuko hapa tunajadiliana. Ingeenda vile ambavyo sisi tunatamani kwenda, huenda tusingekaa hapa tukajadiliana. Tunapata utamu wa politics pale ambapo politics inatuachia, siasa inatuachia maswali ya kujiuliza ambayo hayana majibu, na tunaweza tukawa tunaongea hivi, huenda hata rais hajareact, hata hajasimamiwa kwamba msamaha, haijatoka popote, lakini tu kapushiwa labda na watu wa kawaida sana wanaomzunguka, ndio maana akaongea vile, au katafuta aweze kupata platform ya kuweza kusafisha kile ambacho yeye maybe anahisi ni kibaya. Lakini kitu kimoja ambacho tunatakiwa tuelewe, stori ya mabati, stori ya tiles na madirisha ya vioo ilikuja kwa kusifia ule mkopo wa 1.3 trillion. Ndio ilikuja hiyo story. Alikuwa anaunganisha hiyo story. Alizungumzia Kongwa kwa kuunganisha kwamba yeye ni mbunge, kwa amefaidika na ule mkopo. Kwa hiyo hakuwa na maana ya kuuponda mkopo, kwa sababu na yeye umemfaidisha, umejenga madarasa mazuri yenye tiles, yenye mabati ya blue na yenye vioo. Yaani ile story ya mabati na nini ni mtiririko wa kuisifia ile 1.3 trillion. Na kusema kwamba anawapangia bunge cha kuja kufanya, naomba nimtetee hapo kabisa Job Ndugai kwamba hakuwapangia, ila nature ya bunge ambayo linaenda kuanza saa hizi ni kuleta feedback ya yale vitu ambavyo vilitakiwa utekelezaji wa serikali. Kwa kwenye feedback ya utekelezaji wa vitu vya serikali tunaona ambavyo majimbo yote ambavyo wameweza kujenga, kutekeleza ile issue ya kujenga madarasa na vitu kama hizo. Kwa obviously bila hata Job Ndugai kusema, wabunge wote ambao wangekuja lazima wangekuja na hiyo feedback ya kujengewa madarasa kama utekelezaji wa serikali, na huo ulikuwa ni mwendelezo wa yeye pia kusifia ile 1.3 trillion. Ulikuwa ni mwendelezo wa kukiongea hicho. Kwa obviously lazima angegusa hiyo wabunge kuja kuzungumzia hiyo feedback as nature ya bunge linalokuja kuanza hiyo tarehe 1 mwezi wa pili, wakiwa wanajiandaa na bunge la bajeti. Haya, kingine ambacho mimi sasa ndo nitarudi sasa kwenye upande labda wa kumlaumu. Nitakuja kwenye upande wa kumlaumu kwa sababu speech ya leo ilitakiwa ibezi zaidi kwenye zile key points ambazo ndo zilikuwa cited kwenye speech yake, previous speech yake. Na kama angeenda vizuri, kama angepata mtu, kwa sababu I don't think kama alikuwa ameandika tu, ameweka tu point zake chini hivi.
Angepata mtu mzuri wa kumwandalia either speech au kumwandalia mtiririko, angeanza kuclarify kitu kimoja baada ya kingine. Issue ambayo alizungumza kuhusu uchaguzi wa 2025 nilimuelewa kwa sababu alisema kama mtaamua kuchagua, mtaamua kututoa na kuwaweka watu ambao mtaendelea kukopa, sawa, akimaanisha kitendo cha wananchi kutokubaliana na tozo, wanaweza wakaamua otherwise kutokurudisha Chama cha Mapinduzi madarakani, na yeye akiona kwamba tozo ulikuwa ni mbadala wa kupunguza mikopo. Kwa hiyo kama wataleta watu ambao hawakubaliani na tozo, means wataitoa tozo, na kwa kuitoa tozo means tutarudi kwenye kukopa kupita kiasi, kitu ambacho kinaweza kikapelekea.
Feristi, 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 Feristi.
Yes. Yeah.
Kwa nini Ndugai ameomba radhi?
Subiri basi nimalizie nanili Moguru hapo, namalizia ni sekunde 3 tu, kwamba kwa kutoa tozo, tutakapoitoa tozo means itatubidi tuendelee kutembeza bakuli, of which tutakopa kupita kiasi, nchi itapigwa mnada. Alishindwa tu kupangilia pointi yake vizuri, kuclarify watu waelewe. Kwa nini ameomba radhi? Cha kwanza kabisa, amesababisha taharuki kutokana na tafsiri ambavyo kila mtu ametafsiri. Hakuna mtu ambaye ile nani yote, hiyo clip yote as he said, ile clip yote mimi nimeipata, iko Manyuti TV. Sijapata tu muda sasa, nataka nitulie nisikilize kwa device nyingine huku naendelea kusikiliza huu mjadala. Nataka nisikilize tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa kuzungumza hivyo, ameomba radhi kwa kuleta hiyo taharuki ambayo ilipelekea watu wengi kumwataka kwamba anakinzana na Mheshimiwa Rais, anapinga juhudi za Mheshimiwa Rais kwamba amemvunja, ndio maana mkasikia akasema kama vile vitu vilivyosikika vilivunja moyo wa utendaji wa Mheshimiwa Rais, ninaomba radhi na naomba radhi wa Tanzania. Mimi ninaunga juhudi na maendeleo ya rais wetu. Nimeona namna ambavyo mkopo alivyokopa umefanya kazi tofauti na awamu zingine, kwamba mkopo unakopa kwa kufanya kitu hiki unapelekwa huku, huku unapelekwa asilimia tu kadhaa, huku unapelekwa asilimia ndogo. Hicho ndo maana ameomba radhi kwa mimi, kwa mtazamo wangu. Lakini pia ameomba radhi kutokana na katika hali ya kutengeneza uungwana na accountability. Hatuwezi kumpangia namna gani anaweza akawa accountable kwenye mambo yake, kwa sababu kuwa accountable ni kuna mambo mengi ambayo kuna process nyingi ambazo unaweza ukazifuata kuwa accountable. Hata tu swala la kutoka na ku clarify alichokiongea, japo hajakiclarify vile ambavyo Watanzania walitaka, ni swala ni that means ame acknowledge alichokizungumza na kuomba radhi. Nadhani ni maturity. No matter wewe utautafsiri vipi msamaha wake, kwa sababu mwingine anaweza kuomba radhi akagaragara kabisa, lakini usio unatoka moyoni, lakini ukakupa peace wewe ambaye umeusikiliza ule msamaha. Ni tofauti na mtu ambaye angeamua tu kukaa kimya akaignore. Kwa hiyo mimi binafsi yangu namuelewa Job. Hivi ndo siasa zilivyo. That is how politics is. Yeah.